Mimi nilikuwa nataka ninywe sumu tu yani, usiniona kwamba nilikuwa nataka ninywe sumu tu brother, kweli na nimeshakiri kwa Mwenyezi Mungu, lakini nilikuwa kukiri. Mimi nilikuwa nataka nitumie tu sumu niweze kunywa kwa sababu nilikuwa nimeshachoka.
Hii sehemu nilijaribu kuitetea sana kabla hawajavunja nyumba yangu, hawakutaka kunisikiliza na nyumba za watu wengine. Mimi kesho kweli nilikuwa ninywe sumu, lakini nitamfuata padri, nitaenda kanisani nitubu dhambi zangu ambazo za kutoa uhai wangu.
Mbele yenu tunaye Baluni Macheni. Huyu ni mkazi wa mkoa wa Arusha ambaye alionekana kwenye video au mitandao ya kijamii akiwa na waziri wa ardhi Jerry Silaa akiwa anatoa chozi, na malalamiko yake makubwa alikuwa akidai kwamba kuna nyumba yake ambayo ilivunjwa na mwananchi ambaye anadai kwamba alishinda kesi na akapelekea kuvunja nyumba 20. Sasa waziri aliagiza kwamba kuna nyumba ambazo zilivunjwa kinyume na utaratibu. Sasa Baluni yeye alilia kwa waziri na kusema kwamba zilibaki saa chache tu yeye afariki dunia kwa kunywa sumu kutokana na kutokufahamu hatma ya nyumba yake ambayo ipo katika eneo hilo na hana matumaini tena baada ya hiyo nyumba kubomolewa.
Mimi naitwa Baluni Macheni. Ndio jina langu halisi au Respis. Mimi ni mkazi wa eneo lile ambalo nyumba zimevunjwa za Unga Limited, na mchakato ulikuwa ni kwamba kuna mtu alikuwa anasema alipewa eneo fulani na halmashauri, lakini akaja akawa amepeleka kesi mahakamani baada ya kuona watu wako pale katika yale maeneo, alafu akapata ushindi kule mahakamani, ila katika kuja kufanya utekelezaji wake alikuja akatekeleza akavunja na nyumba ambazo hazipo katika lile eneo. Ndio ilivyokuwa hivyo. Ingawa wakati anaendelea kufanya ule uvunjaji, maana alivunja kwa awamu kama mbili, sisi wengine tulimzuia, mimi nilimzuia nikamwambia yule wale wavunjaji, naomba msivunje hii sehemu kwanza ili mjue mnavunja wapi mpaka wapi. Lakini ikatokea kweli hawakuvunja, ikatokea tena siku nyingine wakaja wakaweza kuvunja, ndipo na nyumba yangu siku hiyo ilipovunjwa. Nikaumia sana. Nilipata shida, nilipata wakati mgumu sana. Nikaamua sasa, tukaenda mahakamani, tukaendelea kufanya shughuli za kimahakama, za kufuatilia hali kimahakamani, na kama hivyo tu mahakama yetu ndio hivyo hivyo tunavyoendelea kufuatilia, unachokutana nacho ndio hicho hicho, unaona eh? Kwa hiyo tukatafuta kupaza sauti zetu kwa viongozi wakubwa. Mimi ndio kitu ambacho nimetokea kuwapenda sana baadhi ya viongozi walioko serikalini hivi sasa ambao wanafanya sana kazi. Nikatokea tukapaza sauti zetu kwa viongozi wakubwa, na nilikuwa naomba na kupendekeza wananchi wajaribu kufuatilia hizi kliniki za Jerry Silaa pamoja na Makonda. Kwa kweli kuna faida kubwa sana na wanawaponya sana watu. Tulivyokwenda kwenye kliniki ya Jerry Silaa tukatoa vielelezo vyetu vizuri na story vizuri na vielelezo, yani ninasisitizia vizuri. Baada ya hapo Mheshimiwa Jerry Silaa alisema atakuja na atatengeneza jopo lake la kuja kufanya uchunguzi. Kumbe akatuma wachunguzi wake wakachunguza vizuri, wakaingia halmashauri, wakafanya upelelezi kule ndani ya halmashauri, wakagundua walichokigundua wao na wakagundua zile nafasi zilivyo kwenye vipimo. Baadaye waziri akatoa tu go ahead ya kwamba hapa ndiyo kwa huyo mtu ambaye amesema ameshinda kesi yake ni hiyo, lakini hizo sehemu nyingine hazihusiani na huyo mtu. Kwa hiyo yule mtu akawa alitumia spidi kubwa sana kwa sababu ya kupata ile kitu ya kimahakama, akavunja nyumba ambazo hazipo. Ndipo na nyumba yangu ilikuwepo katika sehemu ambayo haipo na wala haijawahi kutolewa wala haijawahi kupimwa. Au unajua hawa viongozi kama unapata nafasi ya kuweza kuwalilia walilie. Mimi nilikuwa nikiweza kuwasumbua sana viongozi wa type nyingi tofauti tofauti, na kweli wanawasikilizaga watu. Nimewalilia kwa muda mrefu sana. Sasa siku hiyo ilikuwa ilikuwepo ni siku ya Ijumaa, niliweza kupata nafasi. Kwanza niliumwa nikaenda hospitalini St. Joseph, na wakati nimerudi nyumbani nikapata nafasi muda wa saa 7 ya usiku, saa 8 hivi nilikuwa sijalala saa 8, nikawa napenda kumfuatilia sana Jerry Silaa. Nikaona anatoa hotuba yake kule ndani ya bunge. Alivyokuwa anatoa hotuba yake ndani ya bunge kuhusiana na wizara yake ya bajeti, aliongea vitu vingi sana. Ile hotuba ndo ambayo iliweza kuniponya mimi. Aliongea vitu vingi sana ambavyo viliweza vikanishibisha, na ni hotuba ambayo niliweza kuikubali kabisa kwa wizara ile kuitengeneza kweli wale watu vichwa.
Waliweza kuongea vitu ambavyo vinaweza vikawashibisha wananchi na kuwaamini katika utekelezaji wao. Kitu ambacho kilichofanyika, mi baada ya kusikiliza kule nilijisikia furaha sana sana sana. Nikaona ninayo nafasi nyingine ya kuweza kuvumilia na kumwangalia huyu kaka akitoka bungeni akija huku sasa uraiani, kutokana na yale aliyoyaongea atakuja kuyatekeleza, na kweli alikuja kuyatekeleza. Unajua brother, mimi nilikuwa nimechoka kimaisha. Mimi nimepukutika sana baada ya kupata ghasia ile, uchumi na mambo mengi. Alafu mafamiliani mwetu bwana ni siri ya mtu, kuna mambo ni mengi sana. Nilikuwa nishachoka kiuchumi na nini, afu nishaona alternative na goli langu ni lile, labda kibanda changu labda ndo kile kimoja nilikibahatisha. Alafu naona mimi tayari sasa hivi jua lishazama ili, nikaona da, na watoto ndo hawa, utakuta mwingine yuko form 2, form 3, mwingine darasa la 6. Nikaona sasa sina nguvu yoyote, familia imeshanielemea. Niliongeza idadi ya watoto kwa sababu nilikuwa ninayo nyumba, ndipo nikasema mimi acha nichukue tu maamuzi ya kujua, kwa sababu nishaumia sana, yani afu sina riziki, yani riziki yangu imesha kwanyuka kwanyuka, yani biashara haziendi kwa ujumla brother.
Ulitaka kujiua kwa njia gani?
Mimi nilikuwa nataka, yani nilikuwa nataka ninywe sumu tu, yani usiniona kwamba nilikuwa nataka ninywe sumu tu brother, kweli, na nimeshakiri kwa Mwenyezi Mungu, lakini nilikuwa nataka kukiri. Mimi nilikuwa nataka nitumie tu sumu niweze kunywa kwa sababu nilikuwa nimeshachoka.
Waziri alisemaje?
Waziri kabla hajajua na baada ya kujua aliweza kufika eneo la tukio, maana nimeamini hata mtu mmoja ukimuita waziri yule, kama una kitu ambacho ni real kitu, kiriri kitu, ukimuita anakuja anafanya utekelezaji. Serikali inamsikiliza mtu huyu mmoja, lakini mimi sio kwamba nilikuwa mmoja tu, labda nilikuwa nimepitisha na kwa sababu ya wengine, kwa sababu ni nyumba zaidi ya nyumba 23 huyu bwana alivunja, lakini kihalali ilikuwa ivunja labda nyumba ngapi? Nyumba 5 katika ule utekelezaji. Kwa hiyo waziri alikuja, alipokuja pale vipimo vikapitishwa na vilipitishwa siku mingi vile vile. Vilipopitishwa vipimo vikaonyesha, waziri akatoa go ahead, nimekabidhiwa kiwanja changu. Hivi tunavyoongea sasa mimi nimekabidhiwa kiwanja changu na nyumba yangu, japokuwa sasa hivi ni golf. Nashukuru Mungu, na nadhani kama sikosei nilishakwambiaga maamuzi ya waziri sasa hivi atakavyokuja, anakuja tu kunikabidhia kiwanja changu na nyumba yangu, na kweli amekuja, kweli kabisa amekuja kiukweli. Nilishaongea tena na Millard hapa, ni kweli amekuja na amenikabidhi nyumba yangu, japokuwa sasa hivi ni golf. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana, nashukuru sana waziri wangu na viongozi wake, manaibu, makatibu wote katika ile wizara wanaofanya kazi ya ardhi. Sasa hivi kweli nawashukuru sana, Mungu awabariki. Na nilikwenda kufanya kutubu kanisani. Nilienda kanisani nikatubu madhambi yangu, sina kinyongo na yoyote tena. Sasa hivi sina kinyongo na chochote, hata kama ni gofu nimelipata, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nitaweka vibati vibati na nini, nitalala. Kweli nimetoa yaliyoko moyoni mwangu, nimefurahi. Ila nashukuru sana Wizara ya Ardhi, hasa Mheshimiwa Jerry Silaa. Tumtunze sana huyu mtu mama, tumtunze Jerry.